So tungependa kujua kidogo story yako ya umeanzia wapi kufanya utangazaji, ilikuwaje ndio umeingia kwenye entertainment na utangazaji?
Ah, okay. It's a funny story kidogo. Mimi nilisoma pale DSJ journalism.
Okay.
So wakati nasoma pale, siku ya graduation, jamaa yangu mmoja hivi ni videographer anaitwa Okta. Akasema kuna nafasi za ajira Clouds. Mimi basi ilikuwa ni Jumamosi nadhani, siku ya graduation.
Okay.
Jumatatu nikaenda na CV zangu CMG na vyeti vyangu nimeviambatanisha kabisa pale kuomba kazi.
Okay.
Nilivyoomba kazi, nikapewa kazi just like that.
Yani simple as that.
Nikapewa kazi, nikakutana na mkuu wa idara, nikaonana naye, akanipeleka kwa HR, nikaongea naye, wakanipa wiki 2 za majaribio kazini.
Hapo ulikuwa umeanza kama presenter.
No. Hapo nilienda kama content creator.
Okay.
By that time nadhani digital thing haikuwa kubwa kama sasa hivi.
Yes.
Yeah. Kwa nikaenda pale kulikuwa na idara mpya ya digital. Sijui chochote yani. Ukiniuliza taja hata watangazaji watano siwajui. Lakini ujanja ujanja tu pale HR nikafanya naye meeting naye, wakanipa wiki 2 za majaribio. Kweli nikafanya kazi wiki 2 zilivyoisha, nikarudi kwa HR. Nikamwambia nishamaliza wiki 2, nataka nijue nafaa sifai, kama sifai mniondoe, kama nafaa niendelee na kazi.
Tuendelee na kazi.
Akapenda tu ile confidence ya mimi kwenda. Unajua watu wengi waga wakishafika sehemu za ajira huwa wanaogopa. Wanahisi kama vile nikimfuata HR kumuuliza vipi nafaa sifai, anaweza akaniambia sifai nikakosa ajira yenyewe. Kwa hiyo ile confidence yangu ikanisababishia, sorry, ikanisababishia nikapata kazi kwa namna hiyo.
Hamna shida.
Kwa the rest is history.
Okay.
Yeah.
Na ilikuwa ni mwaka gani?
Muda mrefu kidogo kama 2016 17 hivi.
Ilikuwaje sasa hadi kutoka kwenye content creating mpaka ukafika kwenye utangazaji?
At first mimi nilikuwa kama natangaza vipindi vya fashion by that time. Yeah, so ilitokea nafasi kufanya kipindi cha mitindo nchini Tanzania ambacho kitakuwa cha Kiswahili zaidi. Na mimi by that time sikuwa napenda kuonekana kwenye TV.
Okay.
Yes, so ilikuwa ngumu kidogo kunishawishi kufanya hiyo show. Lakini nadhani ilikuwa 2020 ama 2019. Nikajaribu tu, nikafanya kimoja, nakumbuka ilikuwa ni interview ya Wema Sepetu. By that time kunakuwa na zile rumors kwamba amekata utumbo.
Ah, yes.
Yes, so nilifunga safari nikaenda, ilikuwa ni Miss Morogoro. Nikaenda, that was my first time. Nafika pale nikamuuliza lile swali, tulifanya interview nzuri sana. Kwa ile ikaleta flavor ya tofauti, nikapokea simu nyingi. Nakumbuka marehemu Boss Ruge Mutahaba alinitafuta akanipa compliment nzuri sana. Nakumbuka akaniambia sasa inabidi uende na gym utengeneze mwili. Kwa akanilipia na gym.
Uwe na muonekano. Okay.
Nilikuwa mdogo sana, yani I was so tiny. So ilikuwa yani ni Mungu tu. Yeah.
So toka umeanza 2000 na hiyo umesema 2020 19 mpaka sasa unafanya bado presenting and content creating.
Between hapo. Exactly. Kadiri muda unavyozidi kwenda, maisha yanabadilika.
Yeah.
Kwa sasa hivi siwezi tena kukaa kuzungumzia umevaa nini.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa nini haujavaa nguo original, you know?
Yeah.
Kuna vitu fulani hivi lazima uvielewe, ama kumzungumzia yule dada bwana sasa hivi amekuwa na tumbo kubwa sana na nini hapendezi. Huwezi tena, umri unabadilika, maisha yanabadilika. Nikaja kujigundua tu na kitu kingine ndani yangu ambacho nakipenda zaidi ukiachana na fashion.
Okay.
Do you wanna know?
Yes.
Mapenzi. Yeah.
Yaani sijaelewa, umeingia kwenye mahusiano au uliingia kwenye stories za mapenzi?
Kwenye stories za mapenzi, kwa sababu ndo maisha ambayo naishi kwa asilimia kubwa na ni kitu ambacho naki experience zaidi.
Okay. Kwa sasa hivi umebase sana kwenye stories za mapenzi.
Yes, niko based huko.
Unaposema stories za mapenzi unaongelea nini specifically?
Tunazungumzia vitu vingi, lifestyle ya kimahusiano. Mahusiano sio kufanya tendo tu peke yake, lakini maisha ya kuyaishi, mapenzi ya rafiki na rafiki, mapenzi ya mtu na mwenza wake, mapenzi ya ndoa, mapenzi ya uchumba, hayo yote ni mapenzi.
Yeah.
So kwa sasa nimebase zaidi huko. Nafanya podcast inaitwa Chemba.
Chemba.
Yes, so mostly hapo watu wanazungumzia mapenzi katika taswira nyingine.
Okay.
Yeah. Kama kunakuwa na maswali ambayo watu wengi yanawaumiza kichwa, hapo tunakuwa tunaya discuss kuhusu mahusiano.
Kuhusu mahusiano. Kwa hiyo leo tutajifunza mambo mengi sana kuhusu mahusiano.
Sana sana sana.
Okay. Turudi kwenye mahusiano kidogo.
Yeah. Yeah.
Kati ya vijana ambao walibahatika kuoa katika age ndogo, ni mmoja wapo alikuwa ni wewe.
Kabisa.
So tungependa kujua
Hivi na uliona kwamba mbona huyu kama
tungependa kujua kama kijana, kwa sababu asilimia kubwa ya vijana Wanaoa sasa, wanaoa wakiwa wadogo huwa inawahi sana, mahusiano yanawahi sana kuvunjika yakiwa madogo, na changamoto huwa tujui.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Mimi sasa sijua changamoto zinakuwa ni nini. Tungependa kujua changamoto kwanza za ndoa nyingi kuvunjika kwa vijana ambao wanaoana wakiwa wadogo.
Kwanza kutojuana, lakini pia kutojua purpose ya ndoa.
Okay.
Unajua mnaenda kuishi watu wawili kwenye tabia mbili tofauti. Kama wewe na rafiki tu huwa mnagombana, hamuongeleshani, kwa nini kwenye mahusiano isitokee?
Yani? Yeah.
Na mtu anayeitunza ndoa ni mwanaume,
Okay.
si mwanamke. Mwanamke anatunza mahusiano. Umenielewa? Mwanaume ana jukumu la kutunza ile ndoa.
Unamaanisha nini kusema mwanaume ana jukumu la kutunza ndoa na mwanamke ni mahusiano?
Kwa sababu nakupa tu mfano mdogo. Wewe utakuwa unatumia ubini wa baba, lakini malezi unapata upande wa mama.
Kweli?
Sijui umenielewa eh? Sasa kama hivyo ndivyo kwa wanawake ilivyo. Wanawake wanatunza. Sijui umenielewa eh? Analea, anahudumia. Mume wewe mtengeneze mke wako. Yaani ndoa inatunzwa na vitu vingi sana. Ndoa inatunzwa na pesa, inatunzwa na muda, inatunzwa na mapenzi. Kwa hiyo sisi wenyewe wanaume kwanza, kwa sababu kwanza unapooa tu pale ndio unaanza kugundua kwamba kuna wanawake wengi sana wazuri ambao umewaacha. Sijui umenielewa eh?
Yeah.
Unajua
Mbona kama
kumbe Black Beauty kazi. Sijui umenielewa pale.
Yeah.
Sasa inabidi uyashinde hayo yote, usione pengine umuone yule tu wife wako pale, si jambo rahisi.
Ni kweli.
Na sisi wanaume tumeumbiwa tamaa.
Ni kweli.
Tunatamani kuliko kupenda. So kama hivyo vyote vinatokea, cha kwanza ni kutunza tu ndoa yako kwa mwanaume, kufanya majukumu yako kama mwanaume. Majukumu ya kama mwanaume kuhakikisha familia imekula, familia inaishi vizuri, na mke kazi yake ni kuhakikisha familia ina furaha, kwa sababu baba tayari ashafanya huduma zote.
Okay.
Lakini isiwe tena wewe mwanamke ukitoa leo hela ya kula, mtoto akishika remote akidondosha chini, wewe hiyo remote ukiivunja babako mwenyewe hajawahi kutoa hata shilingi 10. Yaani na wanakwambia heshima ya mwanaume inaletwa na mke na heshima ya mwanamke inaletwa na mume.
Yeah, ni kweli.
Wewe leo hii ukiambiwa taarifa mbaya juu ya shemeji yako, huwezi kumheshimu.
Oh, of course.
Of course, yes.
Siwezi.
Hiyo ndo siri kubwa.
Okay. Na kwenye upande kwa mfano kama sijui ni bahati tu inatokea, kwa mfano kama mwaka huu ndoa zimekuwa ni nyingi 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 sana, nimekuwa ni ndoa za vijana wadogo ambao si watu, yani ni watu ambao miaka 20s, early 30s, vijana ambao ni wadogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unahisi ni wakati, ni muda, ni kuwa na ile influence fulani ameoa na mimi nataka nioe? Tuliona hata wasanii, nimeona mwaka huu pia wameoa sana, duniani wameoa sana.
Wameoana, mashallah.
Unahisi ni influence au ni tu wakati umekuwa sawa kwa watu wote?
Nadhani tunakuwa. Wale wasanii tunasema ni wadogo, lakini tumekuwa nao.
Yeah.
Kiuhalisia sisi tushakuwa wakubwa. Ndio maana wanaoa.
Ni wakati sasa.
Ni wakati.
Okay.
Ni wakati umefika wao kuoa.
Okay, kwa
Yeah. Na unajua ndoa upange, ndoa inatokea kwa mwanaume.
inatokea.
Yaani unakuwa kwenye mahusiano unajua huyu siwezi kumuoa. Huyu niko naye kwa ajili ya kupata starehe. Alafu huyu ndo nitamuoa. Kila mwanaume anajua mwanamke anayetaka kumuoa.
Turudi kidogo kwenye mahusiano yako wewe. Wewe ni mtangazaji, uko kwenye medias.
Yeah.
Lakini pia ni kijana. So obviously kuna watu ambao wanakucrush.
Mdogo sana. Under 30.
Yeah. Kwa hiyo kuna watu wanaku, unajua wasichana lazima wataingia slide DMs na wewe umeoa. Umeelewa? Nataka kujua changamoto ambayo kwenye mahusiano yako unakutana nayo kupitia wewe kuwepo kwenye media na mahusiano yako.
Hamna changamoto. Kwani mtu kuniambia ananipenda anakosea? Ni hisia zake.
Hakosei. Hakosei, lakini kuna tension. Yaani inakuwa hivi. Kwa mfano unakuwa una tension kubwa sana ya wadada. Kwa mtu ambaye sio muelewa, itakuwa ni changamoto kuwa na mahusiano na wewe kwa sababu ya wivu ambao wewe mwenyewe unaweza ukashindwa kuelezea, kwa sababu unakuwa huwaiti watu, wanakuwa wanakuja wenyewe.
Yeah. Yeah. Yes. Si kazi rahisi. Automatically mwanamke ameumbiwa wivu kumuona mwanaume wake hata anazungumza na mwanamke mwingine, hata kama hajamdm kumtongoza. Umenielewa? Kwa hiyo inahitaji sana upate mtu muelewa, lakini pia kila mtu amwamini mwenzie. Unajua mahusiano mengi yanakuwa na changamoto kwa sababu kati yenu hakuna anayemwamini mwenzie. Kila mtu anahisi mwenzie akitoka akienda sehemu ya watu wengi atanisaliti. Lakini ili mahusiano yadumu inabidi kwanza mtengeneze imani. Na kutengeneza imani si jambo la siku moja.
Fine.
Pale mnapoanza mahusiano inabidi ndio mwanze kutengeneza kila kitu chenu. Yaani kwenye mahusiano vile ambavyo utaingia na huyo mtu wako ndivyo ambavyo yatakuwa mpaka huko mbeleni. Kama Kwenye mahusiano tu ni anakutandika makofi kisawasawa, usitegemea akiingia kwenye ndoa ataacha.
Hata kupiga.
Mpaka wewe unaingia kwenye ndoa anakutia makofi, unategemea nini? Kwa nini aache? Sasa naona kabisa kama
Umekubaliana na hiyo hali.
kwenye uchumba uliweza kuvumilia, kwenye ndoa unashindwa nini? Ndio maana cases zinakuwa nyingi.
Nilikuwa nataka kuuliza swali la wewe unafanya kazi uko busy, lakini pia mke wako ni makeup artist anafanya kazi pia yuko busy.
Yes.
Mnapata wapi muda ule wa kusema, yani mnakuwaga mna time yenu ambayo mnajua labda Jumamosi au Jumapili, weekends we don't work, we're here for the family, au mna utaratibu gani wa ku make sure kwamba mna ile connection ambayo mnakuwa nayo ibaki vile vile isipungue kutokana na kazi zenu ambazo mnazifanya?
Yeah. Yeah. Ni kujitahidi kutengeneza memories tu za kutosha. Japokuwa muda wetu mara nyingi tunakuwa tunapishana. Wakati yeye yuko free, mimi niko busy. Wakati mimi niko busy, yeye yuko free. Yeah, so tumejiwekea tu mikakati, kuna siku zetu za katikati ya wiki ambazo tunaamua hizi zinakuwa ni za kwetu, labda kwa wiki mara moja au mara mbili, ambayo mostly huwa tunapenda kuspend wenyewe ama na familia, inategemea. So either tunaenda kutengeneza memories nje kidogo. Mimi napenda sana kukaa nje ya mji.
Kwenye upande wa mahusiano kwa ujumla mpaka ndoa na nini, mahusiano yoyote aidha yamefika kwenye levels ya ndoa au la, kwa upande wako wewe unafanya kazi, ratiba yako inaweza ikawa haiendani na mke wako ambaye pia anafanya kazi makeup artist.
Yeah. Yeah.
Nataka kujua mnapata wapi ule muda wa kutenga kwa ajili yenu wenyewe na familia, yaani muweze ku keep those memories ili muwe mna muda mwingi, hata kama ukiwa mbali unakumbuka familia kutokana na mazingira yenu.
Yeah. Unajua ukiwa unampenda mtu muda unapatikana, eh? Ukiwa kwenye mahusiano alafu mwenzio anakuambia sina muda.
Changamoto hivi ni vitoe au unavitumia?
Yeah, wewe nakaa kupendi. Nishamalizia hivi. Yes. Inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mtu anayekupenda atakutafutia muda tu. Kwa hiyo sisi muda tunatafutiana tu kwa namna yoyote ile. Hata kama itakuwa ni saa 7 usiku.
Tunatafutiana.
Huu ndo muda wetu, basi tutaspend pamoja. Na tunaweza tukaamka sometimes, labda nimerudi nyumbani saa 8, nikamkuta ananisubiria au atufanye road trip ya usiku. Kwa hiyo tunapiga story njiani usiku mpaka saa 8, saa 11 tumerudi nyumbani.
Okay.
Saa 1 mimi naenda zangu kazini ama naenda gym, yeye anaendelea na mishe zingine. So muda tunaupata kiukweli.
Na kwenye upande wa labda yeye kwa sababu pia kazi, unajua kazi ya makeup artist pia haitabiriki, mtu anaweza kutaka kupaka makeup usiku. Kwenye upande wa kupika nyumbani, huwa ana asilimia ngapi anakuwa involved?
Mke wangu anapikaga alfajiri kabla hajaenda, sana sana ni weekends.
Okay. Okay.
Na inategemea mara nyingi. Mimi pia sio mtu wa kuwa sana nyumbani. Kwa hiyo ikitokea weekends labda yuko busy na mimi ratiba yangu nasema niwe nyumbani, basi anaamka mapema anapika.
Anakuandalia chakula mapema.
Mapema kabisa.
Turudi kwenye upande wa marafiki wa kike kwa mke. Yaani let's say mimi na marafiki wa kike. Marafiki wa kike wengi tunalaumiana sijui when it comes to mashemeji. Kuna zile shutuma nyingi za kwamba watoto wa kike marafiki zao, yaani maadui zao wengi when it comes to ndoa, mahusiano ni wanakuwa marafiki zao wa karibu.
Yeah.
Kwa upande wako wewe na kwa sababu wewe na mwenzako, lakini pia una podcast ambayo inahusiana na mapenzi, unakutana na hilo tatizo kwa ukubwa sana au kwa upande wako kwanza ushakutana na hilo situation ya marafiki kuwa interest na wewe, marafiki wa mke wako, lakini pia kwa upande wa ujumla unahisi kwa nini hilo tatizo lipo kwa ukubwa?
Mwenzangu. Yeah. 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 Kwanza tatizo lipo kwa sababu hakuna boundaries. Boundaries sio mpaka mke wako au mume wako azitengeneze. Nikishajua wewe ni rafiki wa mke wangu, siwezi kukupa ukaribu wowote.
Yeah.
Yaani kama nitakupa ukaribu nitakusalimia tu.
Taishia hapo.
Bas, lakini sitakupa nafasi ya wewe kuongea na mimi chochote kama mke wangu hayuko around hapa.
Yeah.
Kwa sababu sisi ni binadamu, wanaume sisi ni wadhaifu. Naomba nisaidie kupunguza moto kidogo. Sisi wanaume wadhaifu sana. Naweza nikaongea na wewe nikaja kugundua kumbe una sauti nzuri, nitakutafuta baadaye tuongee vizuri.
Yeah.
Changamoto hiyo. Sijui umenielewa hapo, eh?
Okay.
Yeah, so ni boundaries tu kuweka na kila mtu kutambua nafasi yake.
Yeah.
Kwa sababu utamlaumu rafiki yako, lakini pia mwanaume wako ana makosa ama mwanamke wako ana makosa.
Yeah. Kwa ni kuhakikisha kwamba una rafiki ambaye ana boundaries na wewe una boundaries na mume wako ana boundaries au mke wako ana boundaries.
Na hizo zinatengenezwa na wewe mwenyewe. Huyu rafiki yangu, shoga yangu hana shida, yani wewe ongea naye tu, mpigie simu.
Okay.
Ukilikosa mpigie, unategemea nini? Unamkabidhi fisi bucha.
So ni bora, yani ni bora utengeneze yale mazingira mapema ili baadaye isije ika.
Keep distance, yes. Shemshem za nini?
Ni kweli lakini it's true.
Za nini? Yeah.
Yeah.
Wewe kwa nini mwenza wako awe na namba ya rafiki yako? Ya nini? Unaongea naye nini shemeji yako? Mtavuka mipaka.
Ni kweli.
Yeah.
Okay.
So hata mimi pia napata madarasa kutoka kwa makungwi ambao nakuwa nao, kwa madaktari, kwa sababu pia afya ya uzazi pia ipo. So kuna vitu, mapenzi si tendo tu ama kuishi na mtu, kuna vitu vingi sana ndani yake ambavyo ni muhimu sana kila mtu kuweza kuvijua kabla hajaingia kwenye mahusiano na huyo mtu.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kuna changamoto gani ya kuwa baba, mume, unafanya kazi za kuajiriwa na kazi za kujiajiri? Unapata wapi muda wa ku maintain pati zote hizo za maisha zikaenda sawa?
Si rahisi.
Yeah.
Inabidi upate mtu anayekuelewa na wote wawili muelewane, mjue goals zenu ni zipi. Kwa sababu maisha ya sasa hivi ili uyafikie, wanakwambia hela na mapenzi havijawahi kukaa pamoja. It either uchague kimoja. Ndio maana unakuta mtu ambaye hana mapenzi atainvest kwenye hela, kwenye hayo mahusiano.
Uwe una hela, ana hela. Yeah.
Lakini mapenzi yanaenda kama mapenzi yenyewe, ni package inayojitegemea. Hela inakuja tu kama kusupport.
Okay.
Kwa hiyo sasa inabidi upate mtu ambaye analijua hilo na awe tayari kwamba sisi mahusiano yetu yaende vizuri, tutafute na hizo hela pia tuziingize hapo kati. So si rahisi, unajua eh?
Yeah.
Kutengeneza future yako, kutengeneza future ya mtoto wako, ya mke wako, si jambo jepesi.
Right.
Si jambo jepesi kabisa. So ndio hivyo
Ni kujua tu ku maintain levels zote za
yeah. Na wanasema mwanaume anakula kwa jasho.
pause.
Wacha tutoke hilo jasho. Hatari.
So, tukirudi kwenye maisha yako ya kawaida. Wewe ni mtangazaji kwa muda kwa kipindi fulani. Pia sio mtangazaji, unafanya kazi kwenye media. Unahisi kuna changamoto gani kubwa sana kwenye media na utangazaji, na kuna faida gani kubwa sana kupitia media na utangazaji?
Naomba ninywe kwanza nishushie.
Sawa?
Kufanya kazi kwenye media, kwanza ni platform ukiitumia vizuri inakupa connection ya watu wengi.
Yeah.
Mimi kuna vitu vingi hata nimefanya ni kwa sababu tu nimefanya kazi kwenye media. Lakini pia kuwa wewe, unapokuwa wewe inakusaidia kupata vitu vingi sana ambavyo mimi kwa upande wangu nimevipata, namshukuru Mungu.
Yeah.
So changamoto hakuna. Changamoto zinatokea kwa namna ambavyo wewe utaamua kujiweka ama ni kitu gani ambacho unaweza kudeal nacho. Lakini hakuna changamoto kwenye kazi. Unapofanya kitu kizuri lazima kionekane. It's the matter of time tu, muda ukifika, kama muda umefika itaonekana.
Okay.
Lakini changamoto ambazo zipo ni zile minor tu ambazo unaweza ukazisolve mwenyewe, hauhitaji hata kukesha, sijui kufanyaje.
Yeah.
Zinasolvika kama labda uelewani na mwenzio, mabosi kuna changamoto, it's just you na wewe na mabosi zako kuzungumza.
Kaa chini, yeah.
Yes. So hakuna changamoto, ni kazi nzuri, lakini ukifanya kwa weledi na ukifanya bila kutafuta kiki za namna yoyote ama kutafuta followers, utaona uzuri wake.
Okay.
Kwa sababu kuwa mtangazaji mzuri hauhitaji kuwa na followers wengi Instagram.
Yeah.
Hao ni matokeo tu. Kwa sababu hata sisi wakati tunakuwa tuna watangazaji tunawajua, but by that time hata Instagram na Facebook hayakuwepo, lakini tulikuwa tunawajua.
Yeah.
Ni kwa sababu walikuwa wanafanya kazi nzuri.
Yeah.
Yeah.
Kwenye upande wa watangazaji, unahisi asilimia kubwa ya watangazaji ni wa kiume wanaofika mbali sana. Unahisi kwa nini fursa hii haipo kwenye upande wa wasichana sana? Ipo, lakini wasichana hawaichukulii, yani hawaichukulii kwa ukubwa zaidi ya wanaume.
Unajua being a host, kuwa mtangazaji, a presenter, it's not an easy thing.
Yeah.
It's a process whereby inabidi uinvest muda, akili na vitu vingi sana ndani yake. And nadhani wanawake ni wachache kwa sababu labda si kitu chao. Sasa hivi naona kuna mwamko kidogo wa wanawake wanakuja, lakini bado si wengi kama wanaume. Na hata wanawake ambao wapo ukiangalia wanafanya wonders. Mimi nikikwambia leo hii, mimi nimekuwa inspired zaidi na watangazaji wa kike kuliko wa kiume.
Okay.
Yaani mimi na watangazaji wangu ambao wananifanya nipende fani hii ni kwa sababu yao. Na kwenye list yangu sidhani kama kuna mwanaume ndani yake.
Okay.
Yeah.
Unaweza kutajia hata mmoja wawili.
Wa kwanza Gea Habibu ambaye kwa sasa nafanya naye kazi kwa ukaribu sana.
Oh yeah.
Napenda namna ambavyo anafanya utangazaji wake, ni mzuri na yuko free. Napenda pia Zamaradi. Zamaradi ni mtu ambaye ametulia sana. Hao wote ni watu wangu, nazungumza nao na kuna vitu najifunza kutoka kwao. Ukimtazama Zamaradi kwenye interview zake, utatamani hata aende break. Anachokiongea unaona kina make sense.
Yeah.
Hana zile mambo za kupayuka payuka, yani kwamba mimi ndo mimi, hakuna.
Yeah. Ametulia, yeah.
Ametulia, eh?
Anamsikiliza mtu, mtu anafunguka vizuri kabisa. So utangazaji kwa namna hiyo, kuna vitu tu ambavyo unajikuta unapenda kwa mtu na vinakuwa vizuri. So wapo watangazaji wa kike ambao wanafanya vizuri, ijapokuwa si wengi.
Yeah.
Wanaume wako wengi, lakini kwa wanawake pia wako wachache, lakini hao wachache wanafanya wonders sana.
Yeah.
Yeah.
Okay. Tukimalizia kwenye upande wa utangazaji, plani zako kubwa zipo kwenye utangazaji au kuwa na kuajiri watu kupitia utangazaji au kuwekeza kupitia entertainment ya utangazaji? Yani, what's your ideal plan ya mbeleni?
Aside of me being in a media industry, but mimi ni mfanyabiashara. Chochote ambacho nahisi kinaweza kikaingiza hela, mimi ni mtu ambaye nachukua sana risk.
Una invest.
Na invest sana kwenye biashara tofauti tofauti. Kwa hata hii biashara media nishaiona ni biashara nzuri na niko kwenye hatua za mwisho kuangalia ni namna gani ambavyo mimi naweza nikaingia kwenye jamii ikaniletea faida zaidi, lakini si kwa namna ambayo hii watu wengi wanafanya ama online media ambazo watu wanafanya.
Yeah. Yeah. Sababu upo kwenye industry ya entertainment na watangazaji na media kwa muda mrefu. What's your plan? What's your plan ya baadaye? Una plan ya kuinvest hapa au wewe plan yako ni kuinvest outside of the media?
Tayari tunajaribu kuinvest outside of the media na naona impact yake, lakini pia kuna power kubwa sana kwenye media. So I'm still on the process ya kuhakikisha na invest zaidi kwenye upande wa media industry, ambapo kuna sehemu napaangazia zaidi ambapo huenda nikadeal navo exactly.
Okay.
Hapa nazungumzia upande wa mahusiano.
Okay.
Kwa hii podcast inakuja kuzalisha a media house ambayo itakuwa ina deal na mahusiano tu, either ya kirafiki, ya kibiashara, ya kikazi.
Okay.
Kwa unakuwa na wanasheria.
Oh.
Yes, kama mna business plan yako, idea na mtu wako, sisi tuna solve hiyo.
Yeah. Okay.
Mna issues.
So hata kama ukitokea mna issues, mnajua jinsi gani ya kuisettle hiyo situation.
Yeah. Yes, hata kwenye ngazi ya mahusiano. Kuna wengine wako kwenye mahusiano wana invest pamoja.
Ndio, kweli.
Umenielewa, wanachuma mali pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo tunatengeneza mikataba ambayo itakuwa rafiki, lakini hata changamoto zikitokea za kimahusiano wakiachana, namna gani ambavyo wanaweza kaendeleza biashara zao bila kuaffect yale mahusiano yao mengine.
Kwa wote wawili. Okay.
So huko ndipo ambapo na base zaidi.
Sawa. Kwa sababu uko unafanya podcast ya mapenzi, so obviously utakuwa unajua changamoto nyingi ambazo zinakuwepo.
Yeah.
Nataka nijue changamoto hata mbili ambazo most of the time unakumbana nazo. Watu kukutana na watu ambao kwenye mapenzi, hizo changamoto ni matatizo kwao na kwa wengine.
Changamoto ya kwanza ambayo mimi nazungumza sana na madaktari, nazungumza na wahusika, kumekuwa na changamoto ya wanaume kukosa nguvu za kiume kwa sasa. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa. Napozungumzia nguvu za kiume namaanisha tendo. Kumekuwa na changamoto kwa baadhi yao, lakini wanasema siku hizi wanaume wanawahi kumaliza. Sasa hiyo ni changamoto kubwa ambayo nimekuwa nikutana nayo. Na kwa mujibu wa madaktari wanavyosema, hii inatokana na vijana wengi wa sasa hivi, hawa Gen Z na nini na watu wengine, mazingira ambayo wanatokea ya kusoma, boarding schools.
Kusoma. Okay, yeah.
Hizi boarding schools zinazalisha watu kuanza kuchukua sheria mikononi kwa sababu si wako jinsia moja ama wanakuwa wanabanwa sana. Kwa hiyo ile inakuwa inawaathiri kisaikolojia, ambapo sasa mwisho wa siku akija kukutana na mtu unajikuta anamaliza, kwa sababu wanasema kufanya tendo linaanza kwenye akili, alafu kuja kumalizia mwilini ni hatua za mwisho sana.
Inakuwa changamoto. Okay.
Kwa hiyo unakuta ule mtu tayari kwenye akili ashamaliza, kwa akija mwilini ni dakika chache.
Okay.
Hicho ndio ambacho nazungumza mara nyingi. Kwa hiyo ndo maana kama ukivurugwa na mtu huwezi kumpa ile huduma ama huwezi kufanya kwa sababu tayari akili ishavurugika na yenyewe inaanzia kwenye akili.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya challenge ambayo nakutana nayo. Lakini ukiachana na hapo, wanawake siku hizi pia wamekuwa hawafanyi majukumu yao kama wanawake. Wanataka kusimama kama wanaume pia. Ndoa nyingi ama mahusiano mengi unakuta yanavunjika kwa sababu mwanamke anataka naye atoe sauti kwenye mahusiano.
Yeah, anasahau nafasi yake.
Watu wengi wanasahau majukumu yake. Na pia hii wewe sasa hivi utataka mume kama alivyokuwa babako na boyfriend wako atataka mke kama alivyokuwa mama yake, lakini mmelelewa kwenye mazingira tofauti.
Yeah. Mama yake, of course.
Hauwezi kupata mtu wa namna hiyo. So huwezi kuwa kwenye mahusiano ukiwa unafanya comparison ya mtu kwa sababu mama yako alikuwa mzuri basi unataka mwanamke kama yule.
Yeah.
Uongo, maisha yanabadilika.
Yeah. Tupo kwenye generation tofauti.
Anaweza mwanamke akaweka kope, akasuka nywele yake inchi 40, 50, lakini pia akawa bado mwema na mzuri kabisa na akavaa nguo fupi akaheshimika.
Yeah. Yeah.
Kwa hizi material thing zinakwenda kuwabadilisha watu wengi sana, kuhisi kwa sababu huyu anavaa kimini si sahihi. Mimi nakwambia mwanamke anayevaa kimini ni sahihi kuliko yule anayevaa nguo ndefu.
Kwa kweli. Yeah, hizo kesi ni nyingi. Anyways, Umeshatuelezea ni matatizo makubwa. Unafikiri jamii inataka tufanye nini ili tuepushane na hayo matatizo ambayo yapo?
Kwanza jamii, kwanza kama wazazi, kutengeneza mazingira mazuri. Mtoto wa kiume akalelewa kiume, kujua majukumu yake ni yapi, na mwanamke akalelewa kimke, kujua majukumu yake ni yapi. Kuanzia ngazi za kupika, mtoto wa kike kufua, kufanyeje, mfundishe hivi vitu. Hata kama kuna dada, kuna leo na kesho wewe upo, kuna leo na kesho hauna hizo hela ambazo unazitumia sasa hivi inakuwaje?
Kweli.
Kwa hiyo mwanamke apewe nafasi yake ya kufundishwa vizuri, pika vizuri, ugali unasongwa hivi, wali unasongwa hivi, akiwa bado mdogo. Hata akikuwa inakuwa rahisi, ni yeye mwenyewe ukubwani kwake amua.
Kuamua tu ya.
Kwa mwanaume pia hivyo hivyo, ukiamka fagia uwanja, kachote maji, hata kama maji yapo, chota basi, hakikisha maji yanajaa, mwagilizia maua, yani mpe kazi na yeye afanye.
Chota. Kuna zile kazi ambazo hata kama mna hela, kuna za kawaida tu ambazo mtu anaweza akafanya.
Yes, lakini haya mambo ya kusema tunampeleka tu akacheze volleyball and all that, alelewe kama ambavyo inatakiwa.
Swali la mwisho kwenye upande wa kwanza, hongera, natarajia mtoto wa pili. Anyways, mtoto wako anapenda nini
Mwanangu anapenda mpira.
kwa upande wa chakula?
Kwa upande wa chakula, mwanangu anapenda wali, anapenda na nyama.
Ambayo ikipikwa nyumbani.
Yes, yani
Okay, so favorite food yake ni wali na nyama
wali na nyama, anapenda sana nyama na juice.
na juice.
Yes, anakunywa sana ise. Yani ana ratiba yake, anajua ikishafika saa 3, yani ana ule muda ukifika tunajua ni muda wa juice.
Ni muda wa okay.
Yes.
Basi mtazamaji wetu, kama unavyoona tumefika mwisho wa kipindi chetu, na tulipika tambi za sukari lakini pia na nyama ya vitunguu. Ulikuwa na mimi Morton Paul pamoja na usiache kufuatilia kipindi chetu kila saa 1 usiku mpaka saa 2 usiku hapa hapa ST Bongo, Ijumaa channel namba 161 antena na 401 dish, lakini marudio ni Jumamosi saa 8 mchana na saa 7 mchana Jumatatu.
Anderson Dixon.
Lakini pia ukitaka kuangalia marudio haya na marudio mengine yote ya vipindi vyetu vya Twende Jikoni, unaweza ukapita YouTube kupitia ST Bongo ukaangalia pale Twende Jikoni, ukaangalia episode zote na recipes zote, bila kusahau kupita kwenye social media zetu zote kama Instagram, TikTok, Facebook kupitia ST Bongo, kufollow, kulike, lakini pia kucomment pale chini na kutuambia ni recipe gani unaipendelea. Je, unapenda kumalizia kuambia labda Watanzania kama una social media zako?
Oh, okay. Wanaweza akanitazama kwenye social media zangu ambao ni Instagram, Facebook and Twitter kama Anderson Dixon, na kule kuna vitu vingi sana.
Yeah.
Kama kuna chochote ambacho unatamani kujifunza kuhusiana na mapishi, wewe ni check tu pale DM, alafu mimi nitajibu DM yako, alafu mambo yatakuwa fresh kinoma noma.
Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tunawapenda sana na kwaherini.